Basi kwa hii dunia watu wanangojeanga watu wengi. Wengine wanangojea wanasiasa na saa zingine hawatakuja. Wengine wanangojea pesa na saa zingine pesa haitapatikana. Hata mimi nasikia hapa nyinyi mnangojeanga maji. Ikija mnakuja kuzika, ama ikijaa mnafungua ndio maji ipite. Lakini kwa hii dunia mtu ambaye tukingojea hatutawahi kuaibika ni Mungu. Tunangojea Mungu kwa kuwa yeye ni sure bet. Na tukingojea Mungu, kitu cha kwanza vile Zaburi ya 62 na mstari wa kwanza inasema, tukimngojea Bwana, jambo la kwanza anatupa msamaha wa dhambi. Kitu cha pili, tukingojea Bwana anatupa amani. Onekane, anatupa amani. Kitu cha tatu, tukingojea Bwana anatupa uponyaji. Kitu cha nne, tukingojea Bwana anatufungulia njia. Ukiwa mkulima unalima, lakini baada ya kulima unangojea Bwana alete mvua, na hata mvua ikiwa mingi tunangojea Bwana apunguze ili tupate mazao. Ingine tukingojea Bwana tunapata baraka na ushindi. Kwa hivyo ndugu yangu na jamii yako, umngojee Bwana kwa kusoma Biblia, kwa kuenda kanisani na kwa kufanya kazi hizi zote. Mungu wa amani awabariki mnapomngojea, na hata kwa hii kazi unafanya ukingojea yeye. Na tukiwa na baraka ya Mungu mambo yote yatafanikiwa. Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Na hata abariki shamba yako na afungue njia mpate mazao, na baraka zake ziwe juu yenu na apanue mipaka yenu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.